Leo ni Agasti 8, 2019. Leo ni sikukuu ya wakulima. Karibu, mimi naitwa Ahmed Ali. Na taarifa yetu ya kwanza inahusiana na mabingwa wa kandanda Tanzania. Mabingwa wa kandanda Tanzania Simba Sports Club jioni ya leo imefanya mazoezi katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, yakiwa ni mazoezi ya mwisho kujiandaa na mechi ya mkondo wa kwanza wa raundi ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya UD Songo itakayochezwa Jumamosi hii nchini Msumbiji. Masud Lihenye anaripoti.
Mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club wakijiandaa na mechi ya mkondo wa kwanza raundi ya awali Ligi ya Mabingwa barani Afrika CAF dhidi ya DC Songo ya nchini Msumbiji, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kule nchini Msumbiji Agasti 10 mwaka huu, na timu ya Simba inatarajiwa kuondoka hapo kesho kuelekea huko. Hapa utapata fursa ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Patrick Aussems kutueleza zaidi juu ya maandalizi haya ya mchezo huu wa kwanza.
I made my preparation without seven players, so it will be a tough game, a very crucial and important game. And we will not be 100% because I think we will be 100% in 2 weeks.
Nimefanya mazoezi bila wachezaji saba. Itakuwa mechi ngumu, mechi muhimu sana, na hatutakuwa kwa asilimia mia moja na tutakuwa kamili asilimia 100 wiki 2 zijazo, ukizingatia baadhi ya wachezaji hatuko nao na hatujafanya nao kazi kwa ukamilifu.
But right now, regarding that some players were not with us, we didn't work. I cannot be on the 100%, but
Tumefanya kazi nzuri na nadhani tupo tayari kushindana katika mchezo huu.
we made good job, and I think we are ready to compete for this game.
Tangu tulipojua tunacheza mechi na timu ya Msumbiji, tulipata baadhi ya taarifa kwamba timu imebadilika kidogo kutoka msimu uliopita na wamecheza leo.
Play against this Mozambique team, we had some information, but the team changed a little bit from last year. Now they didn't they play only yesterday.
Mtu mmoja alikuwepo pale kuwatazama, lakini walikuwa na timu ya mchanganyiko, baadhi ya wachezaji muhimu hawakucheza.
Someone was there to check the game, but they had a mixed team.
Ndiyo, ninazo baadhi ya taarifa, lakini unajua ukweli unatoka uwanjani.
So some players, the important players didn't play. So yes, I have some information, but after, you know, the truth is coming from the pitch. Huh?
Kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuwasili Dar es Salaam Ijumaa hii kikitokea kambini Zanzibar, tayari kwa mchezo wake wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika Jumamosi hii dhidi ya Township Rollers ya Botswana. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Lamek Mwakalebela amewataka mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi uwanjani kuishangilia timu hiyo.
Napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga ambao wamekuwa wakisupport timu yao na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea sasa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, na kama unavyofahamu kwamba timu yetu iko Zanzibar kwa ajili ya camp na tunategemea kwamba timu itafika kesho kwa ajili ya mechi ambayo itafanya siku ya Jumamosi ya klabu bingwa Afrika, ambapo Dar es Salaam Young Africans tunategemea kucheza na timu ya Township Rollers. Ningependa tu kuambia Watanzania kwamba wakumbuke kwanza kuja uwanjani kwa ajili ya kuweza kuisupport timu yetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio kutawapa hamasa wachezaji wetu kuweza kupata nguvu ya kuweza kupambana na kushinda. Tunategemea kabisa kutokana na hali ya kikosi chetu na maelezo ya mwalimu kwamba timu hii katika hali nzuri ya kuweza kuleta ushindi katika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kuwaomba watu wajitokeze kwa wingi. Saa 12 kamili mechi itaanza, basi mapema watu tuweze kuwahi kufika katika mechi katika uwanja wa Taifa. Lakini pia ni kiingilio ambacho tumekiweka ni kiingilio rafiki ambacho kwa kweli kwa kila mshabiki wa Yanga ana uwezo kabisa wa kuweza kuingia. Tumeweka kiingilio cha shilingi 5,000 kwa chini kwa maana ya mzunguko, shilingi 15,000 VIP A na B na shilingi 50,000 pale VIP. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania, washabiki na hususan wakazi wa jiji la Dar es Salaam na mikoa ya jirani wajitokeze kwa wingi. Na mnavyofahamu kwamba iwapo tutashinda basi tutakuwa tumeipa nafasi yetu klabu yetu kuweza kuwa na mechi rahisi ya ugenini. Na iwapo tutafanya vizuri ugenini basi tutaqualify kwenye raundi ya kwanza, kitu ambacho kitatupa matumaini. Na kama mnavyofahamu tumesajili kikosi kilicho bora, kikosi chenye matumaini, kikosi kipana ambacho chenye lengo kubwa tu kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inaingia katika hatua mbalimbali, hususan hatua kubwa za makundi katika kinyang'anyiro hiki cha klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo tungependa Watanzania wote mtuweze kutupa support, muweze kuisupport timu yenu, lakini kikubwa ni kuwaomba nyinyi mashabiki muweze kujaza ule uwanja. Kazi tuifanya siku ya Mwananchi, basi kazi hiyo tuihamishie nguvu yote kwa pamoja katika uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi kwa kuweza kuja uwanjani kuingia na kushangilia kwa timu yetu kwa nguvu zote kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, timu ya soka ya KMC maarufu kama Kino Boys wameshawasili salama Kigali nchini Rwanda, tayari kwa mchezo wao dhidi ya AS Kigali.
Kikosi cha KMC kimefanya mazoezi mepesi leo Kigali kuelekea mchezo wao wa raundi ya awali wa michuano hiyo ya CAF utakaochezwa Jumamosi hii. Mchezo wa AS Kigali na KMC utachezwa kuanzia saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Kigali, na mtazamaji utapata uhondo wa mechi hii kupitia chaneli ya Azam 1 iliyopo katika kingamuzi cha Azam TV. Awali kikosi cha KMC kimeondoka alfajiri ya leo kuelekea Kigali nchini Rwanda tayari kwa mchezo huo wa kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Kigali dhidi ya wenyeji wao AS Kigali. Timzo Kalugira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mara baada ya kufika hapa airport, kama ambavyo unaweza kuona kikosi kwa hivi sasa wakiwa wanajiandaa kukwea pipa. Tupate fursa pengine ya kuweza kuzungumza na kocha, yeye anazungumziaje huko anapoelekea, kwa sababu kwa muda mrefu kidogo wamekuwa pale na wameweza kuona mambo mengine. Kocha, vipi, tueleze hali halisi, mnaelekea Kigali kutana na AS Kigali, mchezo mnauonaje? Lakini mmekuwa pale kwa muda.
Nafikiri itakuwa mchezo mzuri sana, sio rahisi, lakini sasa unajua mpira wa siku hizi lazima uende upate matokeo nje, uweze kufanya ikuwe pesi kwako nyumbani. Tunatarajia kuona kama tunafanya kila kitu tuweze kupata matokeo kule. Lakini labda tu tatizo kidogo tu ni wachezaji wengi ambao wa kigeni hawawezi kucheza hiyo mechi juu ya leseni zao zijatoka kwenye CAF, lakini hiyo lazima tutawafanyisha tactical approach tuweze kupata matokeo.
Juma Kaseja, wewe unaondoka kama nahodha, pengine kwa uzoefu ulionao na katika hii timu, na hii ni mara ya kwanza timu ya KMC inakwenda kushiriki mashindano haya, lakini pia wewe ndo mwenye uzoefu zaidi ukilinganisha na hawa, hasa katika mashindano haya ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, lakini na kombe la shirikisho. Unawaeleza nini Watanzania au unaibebaje timu yako kama nahodha?
Mwenye mbinu sahihi ndani ya uwanja atapata matokeo. Kwa hiyo mimi nasema kila timu ina maandalizi yake na ina mbinu yake ya jinsi gani ya kwenda kucheza. Mimi naamini kwa uzoefu wangu na baadhi ya wachezaji wachache ambao kama Yusufu Ndikumana yuko Bukungu ambao tumewahi kucheza mashindano ya kimataifa, naamini tutawasaidia vijana ambao wanaenda kucheza mashindano yao kwa mara ya kwanza, timu iweze kufanya vizuri. Kwanza tunatanguliza timu mbele, vitu vingine ndio vinafuata nyuma. Kwa hiyo tunaenda kuipigania timu, timu ipate matokeo na tuweze qualify kwenda raundi inayofuata.
Hayo ni ya nahodha Juma K Juma, lakini pengine tukapate kusikiliza wachezaji wengine nao wana maoni gani. Samata, vipi?
Poa.
Mnakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, pengine nini unawaachia ujumbe wako wa Tanzania?
Mimi nafikiri cha kwanza kikubwa ni dua zao tu, kwa sababu tunapoelekea nafikiri tunategemea mchezo mgumu, mchezo mzuri, lakini nafikiri wakituombea Mungu na sisi jinsi tulivyojiandaa, na mimi kuna kitu tutarudi nacho kizuri.
Tuna maandalizi, tulifanya maandalizi mazuri. Timu yao inaenda Kigali sio kutembea, tunaenda kufanya kazi kabisa gisi inastahili, na tunaomba wapush watu tupatie nini, kutusapoti sana na watuombee, mambo yatapita vizuri.
Vijana wa KMC kwa maana ya maarufu wakijiita Kino wakikaguliwa pasipoti zao tayari kwa kukwea pipa kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa siku ya Jumamosi wakipiga na timu ya AS Kigali ya pale nchini Rwanda. KMC walimaliza ligi kuu wakiwa katika nafasi ya 4, hivyo kupata fursa ya kuweza kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho wao pamoja na timu ya Azam FC ambayo nayo siku ya Jumapili watakuwa na kibarua kule nchini Ethiopia. Kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Asante timu za Kalugira na kila la heri KMC, Azam FC, Yanga pamoja na Simba kwenye michuano ya kimataifa. Mlinzi wa zamani wa Yanga Abdallah Shaibu Ninja ameondoka leo Dar es Salaam kuelekea Marekani kujiunga na timu ya Los Angeles Galaxy alipopelekwa kwa mkopo na timu yake ya MFK ya Jamhuri ya Czech. Timzo Kalugira anarejea tena.
Bila shaka Watanzania mlio wengi mtakuwa mnamfahamu Beki Siki, mzee wa kupiga tackling, zamani akitumikia klabu ya taifa ya ng'ombe ya visiwani Zanzibar, lakini wengi wao mlimfahamu baada ya kuhamia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hao si wengine ni mabingwa wa kihistoria. Wakati akitumikia klabu ya Yanga, mkataba wake ulimalizika na maswali yalikuwa ni mengi baada ya kumalizika.
Shaibu Abdalla maarufu kama jina la Ninja atakwenda klabu gani? Taarifa zimetoka kwamba mchezaji huyu anaelekea nchini Marekani kwenye klabu ya Galaxy. Na hakika kamera yetu ya Mshike Mshike Viwanjani, kabla ya kukwea pipa, basi tunakutana naye.
Safari kiupande wangu kwanza nimeipokea vizuri kwa sababu yani naweza nikasema ni nafasi ambayo nilikuwa naitafuta siku nyingi, na nashukuru Mwenyezi Mungu kaweza kunijalia kupata nafasi hiyo. Kifupi ndio hivyo, nimeipokea vizuri na naamini kwa uwezo wa Mungu nitaweza kuifanyia vizuri ili niweze kufikisha malengo yangu, niweze kusonga mbele zaidi ya hapa nilipofika. Basi mimi naamini ni nafasi pia kiupande wangu, kwa sababu naweza nikasema ile ni timu kubwa, kwa sababu wanacheza wachezaji wakubwa. Sasa mimi naamini nitaenda kujifunza vingi tu kupitia kwa hao wachezaji wakubwa.
Wewe ndo meneja wa Shaibu, pengine tueleze safari kwa ujumla ilikuwaje na mipango mizima waweke wa Tanzania, kila kitu kiko vipi?
Kwanza Watanzania wajue kwamba Abdalla Shaibu Ninja, kuna kampuni moja inaitwa Dream World Sports ya Alex, hiyo ndo ambayo tumefunga naye mkataba, na naweza nikasema kwamba wao ndio waliochukua jukumu la kuhakikisha kwamba Shaibu aenda kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo wao ndo wamefanya jitihada kuhakikisha kwamba anasajili katika klabu ya MFK Vyškov ya pale Jamhuri ya Cheki, lakini na wao ndo ambao wamempeleka kule nchini Marekani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni fursa kubwa kwa Wazanzibari wa Tanzania kwa ujumla kupata nafasi hii, kwa sababu tunaona sasa hivi wachezaji wetu wa Tanzania wanapata nafasi kubwa sana, kina Bwana Samatta anatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo hata kimataifa si wageni kusikia jina la Tanzania. Kwa hiyo naamini kwamba kina Shaibu na wengine wengi wataendelea kutoka, kwa sababu sasa hivi Tanzania tumekuwa, naweza nikasema tumepiga hatua.
Huu ni mwanzo mzuri wa kuweza kupata timu bora ya taifa, kwani tunapokuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka la kigeni, wanapokuja kupata muunganiko mmoja katika soka letu la Tanzania, basi tunakuwa na timu bora. Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere wa Ndege, langu jina Sports Lady Team Sokarugira, Azam Sports.
Nikwambie tu kwamba maninja wote wameondoka kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Himid Mao Mkami Ninja ameondoka na Abdallah Shaibu Ninja pia ameondoka. Hivyo ni jukumu la TPL msimu huu kutafuta ninja mpya. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Ndanda Sports Club hii leo imecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Polisi Tanzania kwenye viwanja vya Boma wilayani Masasi mkoani Mtwara. John Kasembe kutoka Masasi mkoani Mtwara ana taarifa zaidi.
Mchezo huo ulioshuhudiwa na mashabiki wa soka wilayani Masasi, timu ya Polisi Tanzania iliweza kujipatia goli katika dakika ya 9 kipindi cha kwanza lililodumu hadi mwisho wa mchezo baada ya kapteni wa timu ya Ndanda FC Emedi Koja kujifunga goli hilo.
Kama mechi yangu ya nne, mechi ya kwanza nilicheza na KMC nilishinda, mechi ya pili na Azam nilipoteza moja. Hii ni mechi yangu ya tatu ambayo napata matokeo. Nafikiri Jumamosi tuna mechi na Namungo kwa ajili ya wao kutambulisha kikosi chao, na ndio maana tumekuja hapa. Kwa tunaenda Namungo, tutakuwa na mechi nao Jumamosi je. Mimi nafikiri kutoka nyuma mpaka katikati tunaenda vizuri. Bado kidogo katika kuunganisha finishing katika strike. Nafikiri katika wiki mbili hizi tutafanyia kazi hilo, tuhakikishe tunaanza vizuri katika ligi.
Mimi nadhani kwa sababu siku na pattern tumefundisha na ni gift goal tu, tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo tumejaribu kutafuta goli lakini tumeshindwa. Vijana wamecheza vizuri, hamna tatizo. Tunashukuru Mungu ametimiza majukumu yao. Timu nao imejiandaa, timu pinzani nao wamejiandaa kwa sababu wana mwalimu mzuri, nao tunawapongeza kwa ushindi. Sisi tunajipanga na mechi zinazokuja. Asante.
Naye msemaji wa Ndanda FC Idirisa Bandari akaeleza umuhimu wa mechi hiyo.
Kitu kikubwa leo ilikuwa ni kupima uwezo wa kikosi chetu, na ndicho ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji hasa kwa kiasi kikubwa, na tumeona licha ya kupoteza, lakini tumeweza kucheza kwenye uwezo ambao tumekuwa nao. Tuna mechi mbili zimebakia za kirafiki, tunazitafuta hizo mechi mbili.
Lakini tumejitahidi mpaka mwisho, tumemaliza 1-0. Pia matarajio yetu sisi kwa mashabiki ni kumaliza kwenye tano bora ya ligi kuu ya nchini Tanzania.
Kwa ujumla mechi hiyo ni muhimu kwa pande zote mbili ambazo licha ya Ndanda FC kuwa wazoefu wa ligi kuu, lakini pia timu ya Polisi Tanzania sasa inaanza kupambana na michuano hiyo msimu huu. Nikiripoti michezo kutoka Masasi mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe Wa Azam Sports.
Kocha wa Ruvu Shooting Salum Mayanga yupo kwenye kibarua kikubwa cha kutafuta muunganiko mzuri wa timu yake kuelekea kuanza kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu ujao wa 2019-2020 hapo Agosti 23 mwaka huu.
Tuko kwenye wiki ya pili ya mazoezi, bado niko kwenye muda mgumu kwa sababu tulichelewa kidogo kuanza mazoezi na vijana wote. Baada ya kuwa kwenye hali nzuri, nadhani baada ya wiki kama mbili zijazo, mipango yangu kusema kweli kuingia kwenye ligi hii itakayoanza kwenye hali nzuri ya kimchezo, kwa maana ufundi, mbinu pia na utimamu wa akili. Kwa hiyo mipango yangu na wenzangu katika benchi na vijana tunajaribu kuendelea kuongea nao kuona tujiweke vizuri katika muda mfupi uliobakia na kucheza kwa ushindani, kwa sababu nategemea ligi itakuwa ngumu kuliko msimu uliopita na idadi ya timu zinazoshuka ni nyingi zaidi. Kwa hiyo tunahitajika tuwe makini tangu mwanzoni mwa ligi na kuona tunakuwa salama, na ikibidi tuweze kuwa kwenye kundi la timu zinazofanya vizuri katika msimu tunaotarajiwa kuanza.
Walimu zaidi ya 40 wa shule ya msingi na sekondari kutoka mikoa 15 nchini wamekutana mkoani Manyara kwa ajili ya mafunzo ya ufundishaji wa mpira wa pete ambayo yanalenga kuinua mchezo huo ambao umetajwa kuwa na makocha wachache. Taarifa zaidi na Helen Kawiche.
Upungufu wa wataalamu wa kufundisha mchezo wa mpira wa pete unatajwa kupelekea mchezo huo kutoendelea mbele kwa kasi kutokana na wataalamu wanaohitajika kuwa wachache.
Amua kufanya haya mafunzo kwa sababu inaonekana mikoa mingi haina wataalamu kuanzia shule za msingi hadi sekondari. Pia humu humu kwenye hii semina kuna wajasiriamali, tumeelewana eh? Kuna washiriki waliotoka kwenye taasisi mbalimbali na majeshi, kuna waliotoka magereza, kuna waliotoka jeshi la wananchi na jeshi la kujenga taifa, wote wako hapa.
Baada ya hii kozi ya netiboli tunatarajia kwamba tutakuwa na waamuzi wazuri watakaochezesha mechi kuanzia shule za msingi na sekondari UMISETA. Pia tutaweza kuwapata waamuzi wazuri kwa ajili ya ligi zetu za taifa na kimataifa.
Hii semina ina manufaa kwetu, vile vile hata huko tunakokaa tunafundisha wanafunzi, tunawaandaa wanafunzi kutoka huko chini. Unajua kwamba shule za msingi, sekondari, kwa wanafunzi huko ndio msingi mzuri unatengenezwa. Kwa hiyo hata unakuwa unakuza mchezo, mchezo unakuwa na inakuwa ni faida kwa nchi nzima, kwa sababu michezo ni afya.
Mafunzo haya ya ufundishaji mpira wa pete kwa walimu wa shule za msingi na sekondari nchini yanatajwa kuongeza chachu ya kujituma kwa wachezaji wa mchezo huo. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Na taarifa hiyo ya mchezo wa pete ndo tunafikia tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.